Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, niwakaribishe katika chaneli yetu pendwa ya Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini universe, naamini Mungu yuko ndani yako, Mungu yuko ndani yangu. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo kuna mstari unasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima hung'oka. Imani yako, nguvu zako, mitetemo iliyoko ndani yako ina uwezo wa kuambia mlima ung'oka, majaribu yang'oke, matatizo yang'oke kwa kutumia nguvu za ulimwengu. Sasa ninapokea maswali kwamba nini maana ya nguvu za ulimwengu na nini maana ya nguvu za asili. Nitaongea kwa kifupi sana kwa sababu ni somo refu. Nguvu za asili ni kama hizi ambazo wanafundisha na kwambia chukua chumvi, chukua hiki, chukua hiki. Hivyo ndio vitu vya asili. Yaani vina nguvu ndani yake za asili na vimeumbwa hivyo na Mungu. Kila kitu duniani chema au kibaya kimeumbwa na Mungu. Binadamu wema au wabaya wameumbwa na Mungu kwa ajili ya makusudi maalum, kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kutupa, kutuelimisha vitu mbalimbali. Lakini pia nguvu za ulimwengu. Nguvu za ulimwengu maanake ni kumanifesti, kutamka vitu vitokee. Kwa mfano, naweza nikasema nguvu za ulimwengu ni kama mtu anapofunga siku 3, mtu anafunga siku 7, mtu anafunga siku 40, mtu anafunga siku 52, mtu anafunga siku 9. Hizo ndio tunaita nguvu za ulimwengu. Yaani unakuwa na uhakika wa kwamba kitu kitatokea kabla hujakiona. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia unasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Hakika maana yake ni kwamba unafanya kitu kwa kuamini ulimwengu, nguvu za ulimwengu, universe. Halafu hujui kama Mungu atakupa au universe atakubariki. Wewe ukishafanya mwachie Mungu. Wewe unafanya kwa kutamka zaidi, ama kufunga ama kujinyima. Na hizo ndio nguvu za tofauti kati ya nguvu za asili na nguvu za ulimwengu, universe. Katika kipindi cha leo nitafundisha jinsi ya kutumia namba 808, yani 808 kwa ajili ya kupata chochote unachotaka. Katika dunia yetu kuna namba nyingi sana za kiroho. Kuna namba 3, kuna namba 7. Kwa mfano namba 3, ukisoma katika Biblia Malkia Esther alifunga siku 3 bila kula, lakini taifa la Israeli likaokoka na kuchinjwa na kuuawa na Haman bin Hamedatha. Ukisoma kitabu cha sikumbuki, lakini Bible naijua sana vizuri. Halafu Mungu aliumba dunia kwa siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Halafu kuna mfungo wa siku 21. Mtumishi wa Mungu Danieli aliwahi kufunga siku 21 na Mungu akamjibu maombi yake. Yesu Kristo aliwahi kufunga siku 40 mlimani. Kwa hizo ni namba za kiroho. Kila namba ina maana yake kulingana na uzito wa kitu unachotaka. Sasa leo nitafundisha namba 8. Namba 8 hiyo imekaa kama yai iliyoungana. Hii ni infinite, na isiyoisha. Isiyoisha. 808 haina mwisho. Halafu namba 0 0 haina mwisho, inazunguka tu, inazunguka. Kwa hiyo leo nitafundisha jinsi ya kutumia namba 808 infinite, namba isiyokuwa na mwisho, 808 kwa ajili ya kutaka kitu chochote unachotaka. Kwa mfano, unahitaji nyumba, labda unahitaji gari, unahitaji kitu chochote kikubwa katika maisha yako. Kwa hiyo utakachofanya, utaandika namba 808 katika plain paper, karatasi nyeupe kama hii. Halafu nyuma utaandika labda unahitaji nyumba, unahitaji gari. Sasa hii nyumba uandike unataka ya aina gani. Labda unataka nyumba ya vyumba 5 yenye sebule, iwe na dining, iwe na jiko. Hapa unataka nyumba ya ghorofa. Utaandika unachopenda. Labda unataka gari, nataka gari aina ya Noah, iwe mpya, new model. Hapa nichukue showroom. Au nataka mtaji, nataka mtaji labda milioni 50 hivi na hivi na hivi. Au nataka mke, nataka mme, unaandika. Kwa hiyo mbele ya hii karatasi, sijui unaniona vizuri, utaandika hitaji lako upande mmoja wa karatasi. Alafu upande wa pili utaigeuza, utaandika namba 808. Utaiweka katika mikono yako hii, utamuomba Mungu, utaiomba na universe. Mungu, yani udhihirishe sasa. Usiseme naomba, dhihirisha kwamba kitu kimeshatokea. Asante kwa kunipa nyumba. Nyumba yangu hii nzuri itakuwa na vyumba 5, Itakuwa ni gorofa, au labda unataka gari. Mungu asante kwa kunipa hii gari Noah, nitakuwa naendesha mwenyewe Mungu asante. Yani unadhihirisha kama vile vitu vimeshatokea. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, maana yake ni hiyo. Kwa hiyo unadhihirisha, una manifest, kudhihirisha, hata kama hauna, we dhihirisha. Halafu utakuwa unafanya hili zoezi asubuhi na jioni. Asubuhi unapoamka na jioni kabla ya kulala. Yaani asubuhi kabla hujatamka chochote, jitabiria. Tena sema asante Mungu kwa kunipa nyumba hii au gari hii au mke huyu, mume huyu, fedha hizi. Halafu utakuwa unachukua mto unaolalia. Hapa natoa mfano. Haka ni kama mto kadogo. Utaweka ndani ya mto, utalalia hivi. Utalalia mto huu kwa muda wa siku 8. Ila kila siku asubuhi unatoa ile karatasi unaidhihirisha, unashukuru universe. Mungu asante kwa kunipa hii gari Noah. Mungu asante tena thamani yake itakuwa milioni 15. Hii utakuwa unadhihirisha. Mungu asante kwa kunipa nyumba hii ya vyumba 5. Itakuwa na bustani nzuri, itakuwa na hivi na hivi. Kikubwa ni utamke, tunatumia nguvu za ulimwengu sasa. Unatamka universe isikie kwa muda wa siku 8. Siku ya 9 mshukuru Mungu, mwambie asante Mungu kwa kunipa. Hata kama huna, we shukuru tu, mradi universe imesikia, itajua yenyewe itakakotoa. Halafu wewe endelea na kazi, kufanya mipango yako. Mungu lazima atainua mtu ama atakupa dili ama atakupa kazi ambayo itakusaidia kupata hitaji la moyo wako. Itakapofika siku ya 9, utaichukua karatasi hii uichome moto. Utamwambia Mungu asante, imekuwa. Asante, napokea sasa. Halafu utachukua majivu uyarushe nje kwenye uwanja. Yarushe tu. Baada ya hapo subiria nguvu za ulimwengu. Lazima, kwa sababu umeshatamka, umesha manifest, umeshatabiri, lazima universe, Mungu atakupa hitaji lako unalotaka. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili. Nikukumbusha tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya UTI sugu, PID sugu, uvimbe wa tezi dume, tunatibu bawasiri. Tunazo dawa za kushusha pressure. Pressure kama ikiwa juu sana tunaishusha ndani ya siku 30 na kaa nomo, lakini kama imeshaleta madhara dozi ni miezi 2. Kwa mfano umepigwa stroke imekuharibu, dozi ni miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari ikiwa juu sana kwenye damu. Utatumia dozi kwa muda wa mwezi mmoja, itashuka siku 30. Na tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure, utatumia dozi yetu miezi 2. Na tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho yanayoota vinyama hapa mwanzoni kuja kwenye jicho jeusi, macho kushindwa kuona mbali au karibu, pressure ya macho, utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, lakini kama unavaa miwani dozi ni miezi 2. Macho yanayowasha sana, macho yenye matoto ya jicho, tunazo dawa kwa ajili ya meno. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Hii pia napokea simu nyingi kwamba watu wana shida ya nguvu za kiume. Masturbation ni mbaya sana kwa vijana, inaharibu kabisa nguvu za kiume. Kwa kama umeathiriwa na masturbation, ama unaendesha sana baskeli au pikipiki, ama unakunywa sana pombe, mara nyingi nguvu za kiume huwa zinapungua. Na ili uwe na nguvu za kiume nyingi, basi jifunze kula vyakula vya asili sana. Utatumia dozi yangu. Kama hujafanya masturbation ni wiki 2. Kama ulijichua masturbation dozi ni wiki 6. Unapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu, asthma, mafua sugu na kikohozi sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo, magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya figo zenye mawe na hatua ya kwanza na ya pili, kansa ya kizazi hatua ya kwanza na ya pili, pamoja na magonjwa sugu mbalimbali. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Pia kwa wenye matatizo makubwa, jifunze sana kufanya dua kwa dini yako yoyote. Dini yako yoyote. Mimi mara nyingi huwa natumia dua za novena hizi, vitabu vya novena. Kwa wale ambao mnavihitaji, wasiliana na mimi, nitakutumia popote ulipo. Asante kwa kunitazama, karibu sana.